Karibu Tuzo Online.
Of course, kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, ambaye kikosi chake kinaendelea na mazoezi jijini Dar es Salaam, amesema kutokana na kutopata muda wa kutosha kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao nchini Morocco kunaongeza wakati mgumu kwenye kikosi katika maeneo matano. Nabi alisema kabla ya kwenda Morocco alikuwa tayari amepanga ratiba ya mazoezi atakayokwenda kuwapa huko kwa muda usiopungua siku 10 ili kupata wakati sahihi wa kuandaa timu. Ni mnukuu, wakati tukiwa Morocco tuligawanyika katika makundi. Kuna wachezaji walifanya mazoezi lakini wengine walikutana na changamoto na hatukuwa nao sehemu ya mazoezi. Tumerudi hapa kwa makundi, hatujafanya mazoezi kwa pamoja. Pengine ndiyo maana tumepoteza mchezo wa kirafiki tuliocheza na Zanaco ambao wenzetu wapo na wiki ya 5 katika maandalizi yao. Hayo yalikuwa ni maneno ya Nabi. Lakini pia alizungumzia kuhusu wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa na kikosi hicho. Anasema alihitaji muda katika kipindi hiki cha maandalizi ili kukaa na wachezaji hao wapya, kuangalia yupi akimtumia katika mbinu gani anafanya vizuri na yupi anaweza kucheza na nani tena wakati gani. Anasema, niwapongeze wachezaji wangu wapya wote kwa muda mfupi tuliokuwa pamoja bila ya kupata ratiba sahihi ya kufanya maandalizi. Kila mmoja kwa nafasi yake amefanya vizuri. Lakini pia katika suala la makombe, Nabi anasema msimu huu Yanga inahitaji mataji na ili kufanikisha hilo ni lazima kuwe na maandalizi ya kutosha. Kama kocha mkubwa, changamoto hiyo anapambana nayo, huku akiwaelezea wachezaji wake pamoja na uongozi, kila mmoja awe na utayari katika jambo hilo, kwa sababu malengo ya timu ni makubwa na anataka kuweka historia hapa Yanga katika kufanikisha hilo, lakini pia na kuchukua mataji bila ya kujali changamoto ambayo atakutana nayo zaidi ya kuyapatia tiba. Katika upande wa ligi ya mabingwa, Nabi anasema wanakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Rivers United, mchezo ambao utapigwa Septemba 12. Zikiwa zimebaki siku chache kabla ya pambano hilo dhidi ya moja ya timu nzuri ya Afrika. Anasema amewafuatilia wapinzani hao na ameona Rivers wanacheza mechi za aina gani na namna gani ambavyo wanacheza. Katika mechi ya ngao baada ya mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers ambao utakuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa, Yanga itakuwa na siku 6 kabla ya mchezo wao wa ngao ya hisani dhidi ya Simba ambao utachezwa Septemba 25 ikiwa ni ufunguzi wa ligi kuu bara. Nabi yeye anasema mechi mbili dhidi ya Rivers zinaweza kuakisi matokeo ya mchezo huo mkubwa nchini kutokana na kutokuwa na mechi za pre-season na dhamira yao sio kupoteza kama ilivyokuwa fainali ya kombe la shirikisho, na atatumia mbinu tofauti na atakazozitumia dhidi ya Rivers United. Ni mnukuu kile ambacho amesema, bado tunapambana katika maandalizi yetu, ila nitahakikisha mbali ya changamoto zote hizo kikosi changu kinakuwa bora na kushinda mataji msimu ujao. Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha Nabi. Lakini na wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, unadhani Yanga walikuwa makipi katika maandalizi ya msimu ujao ambao walienda pale Morocco? Lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kulike, kucomment na kushare.